العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Twazirejesha shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa kuweza kukutana mahali hapa katika mwendelezo wa darasa hizi za kila siku. Na katika darsa iliyotangulia tulikuwa katika kuyazungumzia mambo ambayo mtu atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Pale tunaposema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatuuliza, ni mambo yapi hayo ambayo Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza siku hiyo? Tukasema ya kwamba jumla ya mambo haya yote yatakayokwenda kuuliziwa ni mambo manne. La kwanza ni kuhusu sampuli zote za shirki, na la pili ni kuhusu mambo ambayo mtu aliyafanya katika hii dunia. Leo tuko katika kuyamalizia mambo haya ambayo mtu atakwenda kuulizwa na Mola wake siku hiyo nzito ya Kiyama, ili tuweze kuyafahamu. Jambo la tatu ambalo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kuliulizia limetoka katika ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura At-Takathur, Alhaakum at-Takathur. Aya ya mwisho ya sura hiyo Mwenyezi Mungu akatuambia, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha siku hiyo mtakwenda mtaulizwa kuhusu neema. Kwa hiyo katika jumla ya maswali ambayo Mungu atakwenda ni kuhusu neema zake alizotuneemesha nazo. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amejaalia kwa baadhi yetu majumba makubwa au madogo. Mwenyezi Mungu baadhi yetu amewapatia usafiri, uwe ni mzuri uwe si mzuri. Mwenyezi Mungu yuatujalia twapata ladha ya chakula tunapokula, hata ukinywa pia wajiambia hichi kinywaji ni kizuri, wapata ile testi yake. Hizi zote ni neema. Mwenyezi Mungu ametujalia mavazi yanayostiri miili yetu na aibu zetu. Baadhi yetu ametupa neema, tuna na watumishi wanaotutumikia. Baadhi yetu Mwenyezi Mungu yatupa neema ya kupata usingizi. Si lazima la tusalunna yawmaidhin anin naim iwe ni wale waliokuwa wamepatiwa mambo makubwa makubwa, la, tutakwenda kuulizwa katika ile neema ndogo ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Ambayo yataulizwa ni neema Mwenyezi Mungu amekupa nini hapa? Zile neema za Mungu alizokupa wewe ulizitumia vipi? Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, Mtume amepokewa akisema, inna awwala ma yus'alu al-'abdu anhu yawm al-qiyama, jambo la kwanza ambalo mja ataulizwa nalo siku ya Kiyama, minan naim, lakini upande wa hizi neema, upande wa Mwenyezi Mungu kumpatia mja wake, kitu cha kwanza ambacho kitaulizwa kuhusu hizi neema, an yuqala lahu, Mtu ataambiwa na Mwenyezi Mungu siku hiyo. Sikiza neema ya kwanza, ndio ujue neema si lazima wewe umepewa utajiri mkubwa ndio neema. Hapana. Mtume asema an yuqala lahu, mtu ataambiwa alam nusihha laka jismak, alam nusihha laka jismak, wewe si tulikupatia mwili mzima, yeni tumekupa afya, watembea, wala waona mwenyewe kwa macho yako, wanusa, walala, ndio maana tumekupa mwili mzima. Wewe si tulikupa mwili mzima? Hiyo si neema? Wangapi ambao wakosa ladha ya usingizi uipatayo wewe? Wangapi ambao wakosa kuhisi ladha ya chakula upatavyo wewe? Wangapi ambao wamenyimwa kutafuna kwa meno ya midomo yao, wametobolewa katika miili yao chakula chatiwa na hapo. Wewe si tulikupatia mwili mzima? Hiyo ni neema. Mtume asema swali la kwanza mtu ataulizwa kuhusu neema ni mwili wake. Si tulikupatia mwili mzuri, afya ya kisasa, ulifanya nini? Swali la pili ataendelea kuulizwa, wanuruwika minal ma'il barid, na wewe hatukukukata kiu cha maji baridi, yaani tukakufanya ukinwa maji mwenyewe wayahisi ladha. Oh, mashallah, maji haya maji yenu. Kwa hiyo mtu neema atakazokwenda kuulizwa nazo ni zile ambazo yeye yuwaziona labda ni ndogo, yuwaona labda hii sio kitu chochote. Hiyo ni neema Mwenyezi Mungu atakwenda kumuuliza mja yule. Imekuja katika hadithi kwamba kuna mtu alimuuliza Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar ni mtoto wa Saidina Umar radhiallahu anhu, katika masahaba maarufu wanazuoni wa kisahaba. Kuna mtu alimuuliza, alasna min fuqara'i almuhajirin, sisi si ni katika mafukara wa muhajirina? Wale muhajirina sisi si ndio mafukara wao? Faqala Abdullah, Abdullah akamwambia yule mtu, alaka mraatun ta'wi ilaiha, wewe una mke ambaye ikifika jioni mwenyewe enda kwa mkeo? Yule bwana akamjibu, naam, mke ninaye. Akamuuliza tena, alaka maskanun taskunu, wewe huna nyumba unaoketi na wewe mkeo? Yule bwana akajibu, naam, iko sehemu mimi naishi. Akamwambia, fa anta minal aghniya, basi maadamu Mungu amkujalia una mke na mahali pa kulala unapo na huyo mke wako, wewe ni katika matajiri, amwambia yule bwana. Kisha yule bwana akamwambia Saidina Abdullah ibn Umar, yeye mwenyewe kabla kuulizwa, akamwambia fa inna liya khadama, fa inna liya khadiman, mimi nina mfanyikazi pia ndani ya nyumba, kuna na mfanyikazi pia wa kusaidia kazi za nyumbani. Akamwambia fa anta minal muluk, ikiwa umefikia ndani ya nyumba unampaka mfanyikazi, wewe katika wafalme. Basi Mungu akikujalia una mke na nyumba, wewe ni tajiri. Neema hizo utakwenda ulizwa, na ukiongeza na mfanyikazi kwa juu, wenye wafanyikazi ni wafalme, wewe pia ni katika nani hao wafanyikazi. Kwa hiyo usikae ukisema mimi ni fukara, nitakwenda ulizwa nini? Utakwenda ulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu neema alizokupa hizo ambazo ni ndogo ndogo. Swali la mwisho, sampuli ya nne, tukimalizia mambo haya, mtu atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu as-sama, al-basar, al-fuad. Atakwenda kuulizwa kuhusu masikio, macho na moyo. Haya masikio yako yalikuwa yakisikiza nini? Na macho yako yalikuwa yakitizama nini? Na ndani ya moyo wako ulikuwa umeka nini? Mtu atakwenda kuulizwa haya mambo matatu. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu ametuambia, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Amevitaja hivi vitu vitatu Mwenyezi Mungu. Inna as-sam'a, sikizi, yani hili sikio, wal basara, na hili jicho linaloona, wal fuada, na hata moyo wako, Kana anhu mas'ula, Mwenyezi Mungu vitu hivi atakuwa mwenye kuviulizia. Wewe ulivitumia vipi vitu vitatu hivi? Umesahau kwamba kuna watu masikio ya kusikilia hawana, wewe wasikia? Ama hakuna viziwi wako. Umesahau kwamba kuna watu macho ya kuonea hawana, ama hakuna vipofu wapo. Wewe masikizi yako tulokupa yasikia vizuri, na macho yako tulokupa waona vizuri. Hivi vitu ulikuwa ukivitumia katika nini? Ataulizwa na kuhusu moyo mtu. Moyo wako ndani ulikuwa umemweka nani? Umeweka nini ndani mwa moyo wako? Ulikuwa umemweka Mwenyezi Mungu ama umeweka vitu vingine? Mwenyezi Mungu kwenye moyo hayupo. Mtu ataulizwa kuhusu moyo wake, ndani mna nini? Ndio imepokewa katika maneno kwamba mmoja katika wakubwa waliopita alikuwa akisema, la taqul raaitu wala mtara, usiseme nimeona ilhali hukufanya nini? Hukuona. Wasami'tu wala mtasma, usiseme nimesikia ilhali hukufanya nini? Hukusikia. Waalimtu wala mta'lam, usiseme najua na ilhali hujui. Kwa nini? Anasema fa inna Allaha sailuka an dhalika kullihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakwenda kuuliza hayo yote. Wewe waambia watu nimeona, uliona, hujui kwamba unachokiona kitakwenda uliziwa wewe. Nilisikia, umesikia, hujui kwamba kusikia kwa ulizwa. Hakikisha wavitumia vitu hivi katika kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu, sio hasira zake. Hakikisha wavitumia katika kumfurahisha Mwenyezi Mungu na wala sio kumkasirisha. Ndugu zangu, haya ndiyo maswali ambayo tunaposema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatuuliza. Mambo ni haya sampuli nne. Mtu ataulizwa mambo ya shirki, mtu ataulizwa kuhusu hapa duniani alifanya nini, umri wake ulikwenda vipi, mali yake alitumia vipi, mwili wake ulimalizwa na nini hapa duniani. Lakini pia na mtu ataulizwa kuhusu neema, na vile vile ataulizwa kuhusu masikio, macho na moyo. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.